Mimi nimekuja hapa kuwapa faraja kwamba serikali yenu inaendelea kuwatumikia. Nataka niseme hapa hapa, sisi wasaidizi wote wa Mheshimiwa Rais, mawaziri wenzangu, makatibu wakuu, naibu katibu mkuu wako hapa, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi mko hapa. Sisi tumepewa dhamana na Mheshimiwa Rais, anatuamini, lazima tuthibitishe uaminifu wake. Na hata wanaosifia utendaji wa Mheshimiwa Rais ambao wako sahihi kumpongeza Mheshimiwa Rais, sisi lazima tuhakikishe kwamba sifa ziendelee kuwa kwake tukiwa tunachapa kazi za kuwatumikia Watanzania hawa. Rais wetu katika mipango yake chini ya uongozi wake ni kuhakikisha kwamba serikali hii inawafikia Watanzania popote tulipo mpaka vitongojini, na njia ya kuwafikia ni kupeleka huduma za kijamii, huduma za kijamii, elimu kwa kujenga shule za msingi na sekondari mpaka vyuo vikuu, afya kujenga zahanati, vituo vya afya mpaka hospitali kuu, lakini pia kuhakikisha kwamba huduma za maji zinawafikia Watanzania mpaka huko vijijini, kuhakikisha barabara zinajengwa na vile vyote vinaoandamana na mawasiliano, lakini pia umeme na huduma nyingine. Haya yote yako kwenye mpango wa rais wetu na ametoa maelekezo thabiti kwetu. Nataka niwahakikishie na sisi tutahakikisha tunatekeleza haya maelekezo ambayo ameyatoa kwa ajili yenu.